Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uweze kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Na leo bwana, upo nami mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu yote ya mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia usisahau ya kwamba ili uweze kupata update hizi zote unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends. Na leo nataka nikuletee update inahusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya, ambaye mwanadada huyu ni yule ambaye aliweza kuzaa na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond na Tanasha waliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, lakini mtoto huyo kiufupi bwana, tuseme la ukweli, hakuweza kubahatika kukaa na wazazi wake kwa kipindi cha muda mrefu, nikimaanisha hakuweza kupata yale malezi ya wazazi wote wawili, bali Naseeb Junior ni mtoto ambaye analelewa na mama yake sana kuliko kupata malezi ya baba. Na kitendo hicho bwana, tunaona mtoto huyu anaonekana hayupo katika ile furaha, maana hata mtoto pia anajua kama hapa bwana, kusema la ukweli, nipo katika huzuni fulani hivi, basi mtoto yule anaonekana akiwa katika unyonge fulani. Lakini tuachane na unyonge, lakini pia mwanadada Tanasha anaonekana pia ni mwanadada ambaye anaendelea kupambana sana katika kazi yake hii ya muziki ili kuweza kumfurahisha mwanae, mwisho wa siku awe na mafanikio mazuri, mafanikio makubwa, ili mwisho wa siku aweze kumfanya mwanae na yeye awe na furaha kama watoto wengine. Lakini leo mwanadada Tanasha ameweza kufunguka kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Abdul ama Diamond, na kusema ya kwamba yeye si kwamba hampendi Diamond, bali kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye na Diamond kwa sasa hivi wasiweze kurudiana. Na pia anaendelea kusema ya kwamba Diamond hatakiwi kukata tamaa, anatakiwa kuongeza bidii sana, kwa sababu kwake yeye bado hajamshawishi, kuna anatakiwa aendelee kumshawishi mwanadada Tanasha kwa sababu na alimfanyia, kuna baadhi ya makosa ambayo Diamond aliweza kumfanyia mwanadada Tanasha, na makosa hayo bwana, mwanadada huyu anaonekana kwa sasa hivi bado anamsumbua sana katika kichwa chake. Hivyo basi Diamond anatakiwa aendelee kuongeza bidii sana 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 kwa mwanadada huyo Tanasha. Mwisho wa siku mambo nahisi yatakuwa sawa na watajikuta wote hawana matatizo, kwa sababu mwanadada huyo kwa sasa hivi anaonekana ana mawazo yake mengi sana, hasa kwa Diamond kutokana na vile vitendo ambavyo aliweza kumfanyia. Lakini pia tunamuona sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki, lakini chanzo ama sababu inamfanya afanye vizuri ni kwa ajili ya mtoto wake. Anampa changamoto sana, na changamoto hizo zinamfanya yeye anazidi kuongeza juhudi sana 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 katika kazi yake hii ya muziki. Hivyo basi kama alivyofunguka mwanadada Tanasha Donna ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, bali kwa sasa hivi kusema la ukweli ni bora tu Diamond angemute, kwa sababu vitu kama hivyo ama kile kitendo cha Diamond, kile kitendo cha mwanadada Tanasha kurudi kwa Diamond kwake yeye hakiwazii. Lakini pia anaendelea kumwambia kwamba sio kwamba anamkatisha tamaa, bali anachotakiwa ni aendelee kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tanasha kwa sasa hivi vinamsumbua katika kichwa chake, na ndio maana hawazi tena kurudiana na Diamond, wala hawazi tena kuwa wapenzi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Tanasha vinaweza kumsumbua katika kichwa chake, na chanzo kikubwa cha matatizo hayo ni huyo huyo Diamond, na kitu hicho bwana ndio maana kinamfanya mwanadada Tanasha anazidi kuongeza juhudi zaidi katika kazi yake, ili kesho na kesho kutwa mwanae hata kama anaelewa na mama, lakini aje kuwa na maisha mazuri kama watoto wengine wale. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiyo mwanadada ambaye ama ndiyo mwanamke ambaye anampenda sana kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Lakini pia tunaona msanii wetu huyu Diamond anaendelea kufunga kwamba upendo wake yeye kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa milele, kwa utazidi kudumu, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Na ndio maana tunamuona msanii wetu huyu wa Bongo Flava Diamond anampenda sana Tanasha Kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kuwa naye. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha na bado ataendelea kumsumbua, kwa sababu siku zote unaambiwa usichoke kupambana, na ye Diamond hachoki kupambana kwa Tanasha, kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana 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 kuliko baby mamas yake yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, na kitu hicho ndio kinamfanya yeye kama yeye anazidi kuumia, kwa sababu yule ndiyo mwanamke ambaye alimpenda sana. Hivyo basi kama alivyoweza kufunguka mwanadada Tanasha na kusema ya kwamba yeye si kwamba hampendi Diamond wala si kwamba hataraji kurudi kwa Diamond, ila kwa sasa hivi bwana kuna kitu ambacho kinamsumbua sana, kwa sababu Diamond kuna baadhi ya vitu ambavyo alimfanyia na yeye kwa kufutika katika kichwa chake imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi. Hivyo kitu anachokihitaji kwa sasa hivi ni kupewa muda zaidi na zaidi, kwa sababu kile kitu bado kinazidi kumsumbua katika kichwa chake. Na hivyo basi Diamond aache kwanza kuleta yale maneno yake, zile yale mambo yake, kwa sababu sasa hivi kusema la ukweli Tanasha hamwazi Diamond, bali anawaza sana kazi yake, na kitu ambacho kinamfanya anawaza kazi yake zaidi ni kwa ajili ya mtoto wake Naseeb Junior, ili kesho na kesho kutwa hata kama asiporudi kwa Diamond asiweze kushindwa maisha ya mtoto wake. Lakini pia kumbe mwanadada Tanasha kuna kitu ambacho kinamsumbua, na kitu hicho bwana, sababu kubwa ni Diamond, yeye ndo alosababisha, na kitu hicho bwana ndo kinachomfanya kwa sasa hivi hawezi kurudi ama kurudiana na Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kuna vitu ambavyo yeye Diamond aliweza kumfanyia na vitendo hivyo bwana havijaweza kumpendezea kabisa, na ndio maana sasa hivi kila kitu ambacho Diamond anaongea kuhusiana na Tanasha yeye anaamua kumute, maana hana jibu sahihi la kumjibu, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kwa ajili ya kuifanya kazi yake ya muziki ama mafanikio yake aliyoyapata katika kazi yake hiyo yaendelee kuwa mbele mbele zaidi, kwa ajili kesho na kesho kutwa aweze kumfanya mtoto wake awe na maisha mazuri, awe na furaha tele tele tele, japokuwa ni mtoto ambaye analelewa na mama tu, lakini yale mambo ambayo Diamond anaendelea kuyaongea kwa sasa hivi anamshauri aweze kwanza kumute, kwa sababu yeye ni kama vile anajisumbua, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana sasa hivi hamwazi Diamond, bali anawaza kazi yake na anamwazia mwanae kesho na kesho kutwa ataishije. Bali vile vitu ambavyo anaendelea kuviongea Diamond kwa sasa hivi ni kama vile anajipotezea muda tu. Hivyo basi mtazamaji wetu, unachotakiwa ni kudrop comment yako hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wetu wote wa hapa Afrika. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, lakini nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea update hizo ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini pia kumbuke kutoa maoni yako hapo kama mtazamaji wetu, ili tuweze kujua ni kitu gani kwako ambacho umekipenda ama ni vipi.